Wewe umekuwa umepanga, juzi umeita mkutano pale Mount Elgon, umetafuta mjumbe ya Webuye West, amekuja pale kusema ati watu watenge watu ya Mount Kenya, lakini hao viongozi wako hapa leo, mimi nawashukuru, wamesema wanataka kutafuta urafiki na watu ya Mlima Kenya. Na kwa hivyo mimi nataka kuhakikishia nyinyi, sisi watu ya mlima tumeunganisha kutoka Meru, kutoka Embu, Tharaka Nithi, Kiambu, Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, Nyandarua, Laikipia, Nakuru, Nairobi na Kajiado. Tunaongea sauti mo kiugo giki mwario ni uyu, na sisi tumekubaliana kura yetu milioni 7, milioni 8, tutakubaliana na hao viongozi, tutaweka kura zote pamoja, huyu Kasongo akuwe one term. Na mimi natangaza hiyo nikiwa hapa Wamunyoro. Sisi watu ya mlima ndio tulikupatia 47% ukakuwa rais wa Kenya. Hii mlima hii ilikufanya wewe kuwe rais, ndio itakupeleka nyumbani. And Dr. Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Fred Matiang'i, my sister Martha Karua, I want to assure you, this mountain is one. And we have only one agenda, to join the rest of Kenya to make Ruto a one-term president. Because it's the right thing to do for this country. Kabla niite viongozi, ningetaka kusema one thing. Nimeona wewe William Ruto jana umetuma vibaraka yako akina Faruk na hii kijana ya Kikuyu anasemekana ni bibi ya Ruto. Si mnamjua? Eh? Mimi niseme leo nikiwa hapa mlimani, wewe umetuma hao vijana kwenda kutukana kiongozi wetu, rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Tunataka kukuambia Ruto, wewe kama ni mwanaume, hapana tuma vibaraka kutukana Uhuru Kenyatta, tukana yeye wewe mwenyewe kama wewe ni mwanaume. Neguo andũ aitũ, neguo Uhuru nĩakorumwo rĩngĩ. Mimi niseme rais, ulikuwa hapa juzi. Mimi ni kwa sababu ni muungwana na niheshimu ofisi yako, nikatoa mwelekeo kwa mlima, nikasema usitukanwe na mtu yeyote, nikasema usipigiwe kelele, ukuje uongee na watu ya mlima, lakini walipe kwa sababu unakuja kuongea uongo, si ndio? Si nilisema mchukue pesa? Mimi nikasema msikize uongo, lakini muli. Lakini wacha nikuambie William Ruto, ukiendelea kutukana, kutumia vijana kutukana Uhuru Kenyatta, next time utakuja mlima, mimi nitatoa amri, hawa wananchi watakutukana wewe mwenyewe. Neguo, neguo, lazima sasa kuanzia leo nikinge na kumlinda ndugu yangu Uhuru Kenyatta. Wewe William Ruto ulikuja hapa ukatudanganya na Biblia, ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mlevi, tukakuamini. Ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mzembe, ukahangaisha serikali yake, ukatudanganya sisi sote mpaka watu ya kanisa. Tukamkemea Uhuru Kenyatta ndugu yetu, kiongozi wetu, tukamwaibisha, tukafanyia Uhuru Kenyatta madhambi yoyote. Tukakuja kujua wewe ulikuwa ni mbwa mwitu umevaa ngozi ya kondoo. Mimi nataka nikuambie William Ruto, I want to tell you from the mountain. Yeah? Nataka nikuambie, I want to tell you, I want to tell you William Ruto, hakuna vibaraka yako tena watatukana Rais Uhuru Kenyatta. You did enough damage to Uhuru Kenyatta. You misled all of us. We humiliated our son. We embarrassed our son. We cannot sit back and see you use your protege kumkosea heshima Rais Uhuru Kenyatta. Na mimi nikiwa kiongozi wa mlima, ni jukumu langu kulinda watu ya mlima, akiwemo Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni kiongozi wetu. Nĩguo andũ aitũ, Uhuru nĩakorumwo rĩngĩ, Uhuru nĩakorumwo rĩngĩ. Ithe mũndũ ũcio ndatũhenirie, tũkĩruma Uhuru, tũkĩmwagĩra gĩtĩo, tũkĩmwĩka gĩconoko. Uhuru nĩakorumwo rĩngĩ. And I want to say, and I am not joking, And William Ruto, you know me. Unanijua vizuri. Unanijua vizuri. I want to tell you. Yes. Mimi nikwambie. Wewe ukituma hiyo vijana tena kutukana Uhuru Kenyatta, ukifika hapa mlimani, hawa mama watakupigia nduru, wazee watakupigia nduru, na vijana watakufukuza hapa mlimani. Atimia mwekuo nimukamugirabu nimukwenda gwika, nimugwika practice augerwo bu ni augerwo bu ni augerwo bu. Asante. Yangu ilikuwa ni hayo. Finally, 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 mimi nasema namna hii. Mimi nasema vita yetu hapa ya Mau Mau, vita yetu ya Mau Mau ambaye tulipigana kwa hii msitu, wazazi wangu walikuwa pale, haikuchukua muda kwa sababu mzungu alikuwa mkali. Hiyo vita kama ni mzungu ingemaliza mwaka moja. Vita yetu ilichukua muda kwa sababu ya Home Guards na Tokonia na Komerera. Kazi yetu ya kwanza, tukifukuza Kasongo aende nyumbani, wasaliti wote wa jamii watatangulia mbele. Nĩguo andũ aitũ nĩmũkaingata Tokonia na Komerera na Ngati na Kamatimo. Na mimi niambie wale wote walisaliti jamii yetu, wale viongozi wote wanafuata Ruto, wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Finally, ni moyo na kiama kieru. Mwe tayari? Ni mugoka Nairobi? Ni mugoka? Ni mugoka? Ni mwetereire? Ni mwetereire? Asante. Sasa ndio niite viongozi. Sasa ndio niite viongozi. Andũ aitũ gwĩka mahĩtia ti ũru. Ũru nĩ gwĩka atĩa? Na mimi nimeona wazee wetu wa Kikuyu Council of Elders na wale wa Kiama Kiama, tumeongea na dada wetu Martha ambaye ndio tumepatia jukumu kutuunganisha. Aweke Kikuyu Council of Elders na Kiama Kiama tuongee lugha moja, because we are uniting our people in purpose. Mimi ningetaka kwanza nimuite chairman wa chama cha Jubilee ile ya Uhuru Kenyatta, anaitwa Bwana Saitoti, akuje aseme jambo, just 1 minute, so that from there we can be able to proceed. Mheshimiwa Saitoti.
Wamunyoro oi! Wamunyoro oi! Harambee! Harambee! Kama vile People's Deputy President amesema, majina yangu ni Saitoti Torome na nilikuwa nafanya kazi kama PS ile serikali ya Uhuru Kenyatta, na nimefurahi leo kuona bosses wangu watatu. Sicily Kariuki alikuwa waziri, Fred Matiang'i alikuwa waziri na Eugene Wamalwa pia alikuwa waziri. Hao bosses wangu tulifanya kazi mzuri na wao, na ndio tuko hapa sasa. Yangu ni kitu moja tu ama mbili. Tumeanza kuuziwa uoga, na ile uoga tumeanza kuuziwa na watu wa UDA na Kenya Kwanza ni kwamba it is not possible for this KK government to be one term. Nataka kuwaambia hivi, imefanyika katika nchi ya Malawi, ikafanyika Zambia mara kadhaa, ikafanyika nchi ya Ghana. Ni nini haiwezi kuifanya isifanyike Kenya? Sio itafanyika? Na hiyo itafanyika tu kwa sababu ya kitu kimoja, tukiungana kutoka Kilifi mpaka Kitale, tuungane kutoka Lamu mpaka Laikipia, kutoka Mombasa mpaka Moyale, sisi zote tuungane tuwe kitu moja.
Na hii serikali itaenda asubuhi na mapema, tuchague serikali ambaye itarudisha ile heshima. Kenya inafaa kuheshimiwa. Kenya ni nchi kubwa na sisi ndio tutaikomboa. Asanteni sana.
Haya, tuko na kiongozi wa Wamasai, seneta wetu kutoka Kajiado, Mheshimiwa Ole Seki. Pigieni yeye makofi.
Asante sana. Watu wa Wamunyoro, hamjambo? Hamjambo tena. Asante sana. Your Excellencies, viongozi wote walioko hapa na wananchi na Wakenya kwa jumla. Mimi ninatoka Kajiado na mimi ni senator aliyechaguliwa na watu wa Kajiado na ninasimama na Wakenya kwa niaba ya watu wa Kajiado. Tuko hapa kwa sababu tunaona mwamko mpya. Wakenya tayari wameamua, na wameamua kwa sababu serikali ambaye tulitengeneza, mimi nilikuwa senator wa UDA, lakini saa hii uniambie mambo ya UDA, utakula irungu. Tunaelewana? Na kwa sababu ninajua kusikiza watu ambaye wameniweka nafasi hii, na pia sauti ya Mungu ambayo imesema UDA ni term moja, asubuhi na mapema, mimi nimekataa na mambo ya Ruto. Na mimi nashukuru watu wa Mlima kwa sababu mmekuwa wa Kenya halisi. Mlipoambiwa ya kwamba hamwezi chagua mtu mwingine, mlimweka Kasongo. Kweli si ukweli? Sasa hivi mimi nimewaamini kwa sababu mmesema Kasongo, Kasongo, hiyo ninawaamini. Kwa hiyo nataka kusema ya Wamasai walikuja hapa wakaimba, na tutasimama na watu wa mlima kama Wamasai kwa sababu tumechukia uongo. Mheshimiwa, ni ukweli ya kwamba juzi rais alikuja pale Kajiado karibu na Taveta hapo, aka launch barabara ya kwenda kutoka Ilasit kwenda Taveta. Baada yeye kuondoka, tractor zikamfuata. Sasa hii uongo, mi nataka ndugu yangu Muturi akikuja hapa, Mheshimiwa Linturi akikuja hapa, atuambie wamevumilia kiasi gani kwa hii serikali na cabinet ya Rais Ruto. Maana mi naona kama walikuwa wanapitia mengi sana. Na kwa sababu ya hiyo nataka kushukuru Your Excellency Rigathi Gachagua, the Deputy President of the people of Kenya, kwa sababu wewe umekuwa kiongozi. Wakati tulipokuwa tunataka kukutoa hapo kwa impeachment Senate, mimi na Methu na Karugu na senators hao wengine tukakuja kwako tukakuambia just resign. Wewe ukasema, na mimi ninasema leo mbele ya hao watu, siwezi wacha watu wangu. You are just a real man. Wewe ni kiongozi kweli. Ukaacha mengi ambayo ilikuwa katika ile ofisi na ukakuja kusimama na watu wako.
Na mimi nashangaa kwa sababu gani watu wanachukia watu wakisimama na watu wao. Wakati Raila alifukuzwa pale Ethiopia, alitoka kutoka inaitwa nini, Addis Ababa, akaenda Mombasa, wakakutana na Kasongo, akaambiwa sign karatasi. Alisema ataenda kuwasiliana na watu wake. Alienda wapi? Alienda wapi? Kwa nini alienda kuwasiliana na watu wake wa Kisumu? Bondo. Maana hakuna mtu hana kwao. Shika mlima sawasawa. Na ndio sababu unaona Kalonzo ako hapa, maana anajua uko na kitu. Tunamshika Kalonzo maana tunajua ako na kitu. Ndio huyu saa hii Matiang'i tuliona jana, tumeona ako na kitu. Tunaona ndugu yetu hapa Eugene ako hapa, tunaona ako na kitu. Tukishikanisha kaunti hizi zote, Ruto anaenda nyumbani saa 1. So harambee! Harambee! Thank you, Your Excellency.
Asante sana Mheshimiwa Ole Seki. Sasa ningetaka mnisaidie tumkaribishe kiongozi wetu kutoka pale Meru, Mheshimiwa Mithika Linturi.
Aende kare mwini chumba na meure ya.
Hey,
Ae ninkaro ndi ngaruo chumba na meure ya.
asante sana. Hapo tumalizie hapo, sababu nafikiria muda ni mchache na masaa yamesonga. Kwa hivyo, kwa niaba ya watu wa Meru tukiwa hapa Wamunyoro, nataka pia kusikia sauti yenu. Mumesema na tumekubaliana tukisema harambee, harambee. Kabla niseme, sababu nitaomba ruhusa, sababu ningetaka kusema mengi, sababu I've been challenged here, inaweza chukua siku mzima, lakini nitafupisha, nitasema machache yale yako ya umuhimu zaidi hapa, na sababu mkutano huu wa hapa siku ya leo Wamunyoro ni kuonyesha watu wa mlima, ni kuonyesha Kalonzo Musyoka, kuonyesha Eugene Wamalwa, Matiang'i, Kirwa na yule mwingine, wale wengine hapa, ya kwamba sisi kama watu wa mlima tutasimama imara, tuko pamoja, tutasoa sauti moja, na kwa hivyo mkirudi kule mnakotoka mujue mlima imesimama pamoja. Kweli ama urongo? I want to demonstrate this. Wale watu walitoka Meru hapa, sababu munajua Meru ni mtu mmoja lakini two counties. Kaburu Njeru, Nyaga, Boriaya. Hey! Hebu simameni hapa, watu wote wa Meru hapa wako hapa. Nataka Bwana Kalonzo Musyoka, Matiang'i na wale wengine hawa wachache, hakuna mtu ataongea. Lakini nataka mjue ya kwamba sababu Kasongo alikuwa anataka kundanganya na kuharibu mlima, akakosea pin ya kuingia kwa mlima, akaenda akasema ili tuweze kugawanyika, na tuwezi kugawanyika. Our cultural ties, our heritage as a mountain goes beyond or to time immemorial. Na kwa hivyo I want to confirm kama mzee wa Njuri Ncheke hapa na hawa viongozi wengine hapa ya kwamba mlima hatutaachana, na hapa tuko. Ile pini alikuwa anataka ni kuleta mtu wa soprano hapo aseme hoi, akifikiria atavunja mlima. Kwa hivyo hapa tuko na watu wa kaunti mbili, tuko na watu wa Tharaka Nithi na tuko na watu wa kaunti ya Meru. Tuko pamoja.
Kwa hivyo msistuke. Bwana Nyaga ako wapi? Huyo ndiye anaongoza watu wa Tharaka Nithi hapa. Bwana Kaburu Njero hako wapi? Ako hapa. Hawa ni watu wamekuwa wakiomba viti vya uongozi na hata wengine wako hapa, ni vile hatuna saa. So I want to assure the team outside Mlima Kenya that Meru is intact, Meru is in support of one Mlima, na hata hapa tuko na deputy governor wetu ambaye alikuwa kwa Titus Ntochio, mjue tuko pamoja. So the message is this, na musiwe na wasiwasi. Wale watu walisaliti jamii, wale viongozi tulio nao Meru, we have enough leaders to take over those seats, and these guys are gentlemen are here. Tuko na Timothy hapa anataka kuwa senator, tuko na mbunge kule Rendekiri anatoka, tuko na bwana Karethi kule kwa Mutunga, wengi wako hapa. Let us not waste time, but please appreciate that we Karo ako hapa. Unaona mama hapa mkali sana anapambana na yule mtu anaitwa Raimu. Kwa hivyo wale wote wameogopa kuja hapa ama kuungana nasi, msifikirie ati Wameru hawako. Wameru tuko, eh? Mumeona hivyo? And let me surprise you, tafadhali kaeni chini. Ujue uongo na upusi ambayo unauzwa pale, na sisi ni watu wa Mau Mau na hatutishiki. Ni hivi. Juzi watu walipoitwa kule State House na rais, na ndio nimeshindwa kama viongozi wetu wako na akili ama ni uji wamebeba pale, wamekaa wakaambiwa sisi tutafanya maendeleo, tutaleta barabara hii na hii na ile, lakini kwa bajeti haiko, na wanakuja kuambia watu serikali inaanza miradi next day. Wanaambiwa sasa usalama utadumishwa na tutamaliza mambo ya wizi wa ng'ombe, mambo ya mauaji kwa watu kule kutoka Igembe North, Tigania East, West mpaka Buuri. And I want to tell you how serious this matter is. Because ilikuwa ni last weekend tulizika watu watatu ambayo walikuwa wameuawa kabla watoke State House Tuesday. Saa hii tunaposimama hapa, kule kule magaidi wamerudi, wameua watu na tuko na watu mochari. Na ye tunaambiwa tuko na serikali inatunza sisi na wabunge na MCA wote wanaenda kupiga makofi. So your time has expired. Ama namna gani? Na raia sisi si eti ni kitu kingine tunasema. The people of Mlima walihama zamani, sisi ndio tunafuata kama viongozi because they know where they want to go, and now we have a leader to take us where we go, and we have a green. Na vile tunaongea, si unaona Wamunyoro tuko sawa na tutasaidiana. Tutafanya nini? Tutasaidiana. Kwa hivyo Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na hao wengine, you can be sure, sisi tukisema tumesema. Hata huyu William Ruto tulimwambia na tukatimisha, lakini sasa vile mmesikia tumeama. Tumefanya nini? Tumefanya nini? Kile alikuwa anatupea atuuzie sasa. Ama afanye nini? Afanye nini? Atuuzie. Kwa hivyo I want to assure you the great team that is here that will work very closely. I don't think we have any option other than to give Kenya hope and make sure that the next candidate kupigana na William Ruto is a single candidate that will be taken or be supported by each one of us, and it doesn't matter who it is. I am sure, I am a believer, and I know God will show us the way. Harambee! Harambee! Aishie. Hata fertilizer. Utaniongezea hiyo. Sasa kama ni mambo ya fertilizer, boss, nimepewa nafasi. Let me say this. Kwa leo watu wana sheria hapa wataelewa hii lugha. But I want to say I have a moral and a political responsibility. But kama ingekuwa ni sheria, Ningesema that matter is res judicata. And because I've been challenged, hii story ya mambo ya fertilizer sio story ya Linturi, ilipitia bungeni tukaifanya, but next week I have sought audience with the major media stations, JK Live, Fixing the Nation ya NTV, and I'm going to give the details of this story because huwezi beba mzigo wa mwanaume mwingine hata heshima ambaye hana. Imekuwa ngumu ama namna gani? Na niwaambie ile story mnasikia, it's just like fisi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Ananuka kama nini? Kama mbuzi. Kwa hivyo msiharibu utamu wa hii story. Mimi nakuja na mambo yote. Wale waliweza kuniona nikiongea, sababu nimerelease around 10% kwa media station ya Weru TV, nilitoa story kidogo. I am going to give the country the details because we have a responsibility. Tuende kusema bandala watu kufikiria. I don't want to be seen in this team nikae kama mimi ni mkora. Hapana. I have lived a very honest life. My father taught me well and my mother prays for me and is a catechist. So I am going to say as is, regardless of the consequences, because I have a conscience. Asante sana, Mungu abariki.
No tuthiĩte wega. Nĩ mũkwenda kũigua njamba ya kũrĩa Embu? Nĩ mũmĩũĩ? Ĩtagwo atĩa? Mheshimiwa Speaker Attorney General Justin Bedan Muturi.
Nĩgũka njũkĩte gwaku.
Ni wega. Thank you. Asante sana. Nafikiri hata mimi wacha nichukue muda ambao si mwingi sana. Kwanza nishukuru viongozi wote ambao leo wameitika mwito wa kuja kumsindikisha dada yetu, rafiki yetu Martha Wangari Karua alipotualika kuja kufanya reciprocal visit to His Excellency Rigathi Gachagua. Alifanya vyema, naye Martha akafanya tena zaidi wema, akasema hata kama alikuwa anakuja kurudisha mkono, angetaka ndugu zake, marafiki zake kutoka kote nchini waje wamsindikishe na waweke ushuhuda kwamba amefanya vile alikuwa ametuambia atafanya, kurudisha mkono. Ndũĩ Gĩthwaĩri kĩ thĩna mũno no ũndũ wa kwaria kurudisha mkono no korwo nĩ Gĩkũyũ rĩ, nĩ gũcokia guoko, si ndio hiyo? Gũcokia guoko. Sasa kwa Kizungu sasa sijui Eugene utatuambia hii returning the hand, is it? Wacha niseme hivi, kwa sababu yale ambayo tungesema ni mengi sana, na mimi naona kweli tumeketi muda mrefu. Rais William Ruto alipokuwa hapa State Lodge Sagana, among other things alisema kwamba ati JB Muturi alikosea, hakujua, na mimi nilimwandikia barua mara ngapi? Nikamwambia kama mkutano ya cabinet haitajadili mambo ya abductions and extrajudicial killings, sitakuja. Lakini kwa sababu jamani muongo, alipopelekewa barua ya kwanza, mkutano ulikuwa Kakamega tarehe 21 Januari mwaka huu, aliisoma. Mwenye kumpelekea aliniambia aliona kama yeye alikuwa anatafuta pahali anaweza kutorokea chini, kwa sababu aliona kama yeye mwenyewe anaweza kukuliwa, kwa sababu Mwenye kupeleka alikuwa amesoma content. Because William Ruto alipochukua hiyo barua, wale wengine cabinet wote hakuna mtu alijua kama Muturi ameandika barua akasema sitakuja hiyo mambo. Akaita mkutano wa pili mwezi tarehe 11 Februari, tarehe 10 mimi nikamwandikia barua, nikamwambia ile maneno nilikuambia Januari, Senate, I mean cabinet haiwezi kuwa is the highest decision making organ of government and it has not expressed itself on this question of abductions and extrajudicial killings. Ruto kupokea barua tena, hata wenzake wa cabinet hakuna mwenye anajua kama niliwaambia sitaenda na sababu. Na nikamwambia kwa hiyo barua, hata kama ulipokuwa challenge na Raila kule Homa Bay on December 27th, uliapa hatutamaliza mambo hizo za abductions na extrajudicial killings. Kama na rafiki yangu Eugene huko ako hapa, of course hata siulizi dadangu Martha na Dr. Kalonzo Musyoka. Sasa hii maneno hata sijui kama inatakiwa kupelekwa kotini. Si tunajua nani alisema atamaliza. Kwa hivyo nani alikuwa anafanya hiyo mambo? Nikamwambia cabinet isipojadiliana haya mambo, ni kumaanisha hata cabinet unaivuruta ikuwe iko part of that cover up. Na vijana wetu ni wengi wameuawa, wengine mpaka wa leo hatujui wako wapi. Relatives, parents are grieving. Nikamwambia Rais Ruto, hili si jambo rahisi. La, hao wazazi, mimi nilikuwa na bahati, nilikuja kwako ukaachilia, ukasema, ukapigia Nurdin na kijana wangu akaachiliwa. Nurdin alisema, Your Excellency, in 1 hour atakuwa ameachiliwa. Na kweli within 1 hour alikuwa ameachiliwa. Sasa dadangu Martha, ndugu yangu Stephen Kalonzo Musyoka, ndugu yangu Eugene, wanasheria wakuu, do we need to go to eh? Kweli wa Kenya? Hilo ndilo swali nilikuwa nauliza na nilikuwa naiweka at his doorstep, doorstep. At his doorstep, sorry. Kwa sababu nani amefanya hiyo maneno? Alafu ati anasema watu wakikutana wakuwe na ajenda ya kuambia watu ati yeye atakuwa ataongea yake, iko mtihani itakuwa ikifanywa, ati watu watajua ati ameweka hospitali, amejenga manyumba. Ni kazi ya national government kujenga manyumba? Na Wakenya, mimi nataka kutoa mjadala leo. Tuacheni governors, ndugu yangu, rafiki yangu Kahiga, hii mambo watu wanajifanya ati kila siku. Hata nimeona rafiki yangu Kang'ata ati ameenda kotini ati mpewe pesa ya kupeana basari kwa watoto. Hebu niulize, MCA anasema anapeana basari, MP from the 290 single member constituencies anapeana basari, woman rep anapeana basari, governor anapeana basari, minister anapeana basari, president anapeana basari. Wapi formula ya kupeana hizo basari? Why are we reducing ourselves? Ruto has made himself an imperial president. Watu hao wakienda pale kwake kupiga magoti. Governor, tafadhali, don't go to beg that person. Mtu mmoja ati mkienda pale, ati governor mkienda, tafadhali tungetaka tupewe. Kwani ni tafadhali? Si katiba inasema mpewe? Rais Kibaki gave us free education. Can we implement free primary, free secondary education? Tuachane na mambo ya bursary. Hiyo pesa ipelekwe kwa mashule. Kwani hiyo haiwezekani? Dr. Fred Matiang'i, I'm very happy about what you did in that ministry.
I mean, we know how many children are in school. Hii mambo ya bursary ni kwa hiyo mambo, we are being put to be beggars. Tukue ni watu tunataka governor anakuja, unajua tunataka mnuachilie pesa tukapeane bursary. Niliona juzi juzi National Assembly rafiki yangu Robert Mbui, tunataka hii CDF tukapeane bursary. Jameni, hii lazima tukome na itakoma tu kwa njia moja. Hii mtu, na wacha niwaambie kwa sababu gani. William Ruto ako na bahati kubwa kubwa sana, kwa sababu he is the only person who rose to be a deputy president or second in command in this Kenya who ascended to the presidency. See, you're number one. Eh? But he is also the first president to impeach his deputy. Akawa namba yao nyingine. Ni kweli? Now he is going to be number one in being the first president to do one term. Kwa sababu anapenda kuwa number one. Eh? Kutoka hapo Wamunyoro leo tumemwambia hiyo number one yako utazidi, tutakuongezea. You will be number one president to do one term. Harambee! Harambee! Asanteni sana. Mungu awabariki.
Haya, wacha niite kijana moja ambaye juzi aliandika mchezo. Mnamjua? Anaitwa nani? Mheshimiwa Senator Cleophas Malala kutoka Kakamega.
Asante sana. Ukienda kwa Roma unafanya vile wa Roma wanafanya, si ndio? Sasa nikisema harambee mnasema nini? Harambee. Mimi leo nimekuja hapa kutoboa siri. Nitoboe nisitoboe? Mimi niliitwa siku moja kule Ikulu, mimi nikiwa katibu mkuu wa chama cha UDA. Nikaambiwa, wewe kama katibu mkuu, nataka uende ugeuze katiba ya chama cha UDA, sababu katiba hiyo inasema the party leader atakuwa presidential candidate na the deputy party leader atakuwa deputy president. Wakaniambia niende nigeuze hiyo katiba, niweke deputy party leaders wawili. Mpangilio ilikuwa ndio wakitoa Rigathi yule mwingine anakuwa automatic. Mimi kama mtoto wa Mluya, ambaye Waluya sisi hatukosei watu, Waluya sisi si waongo, niliambia rais kwamba nikitoka hapa naenda kuambia Rigathi hii maneno ambayo umesema. Nilitoka hapo nikaita Rigathi Gachagua nikamwambia unapangiwa, na mimi kama mtu wa ukweli I will not do that. Wakati waliita mkutano tarehe 16 June, wakaita mkutano ya NEC pale State House. Rais alikuwa amejua nimekuja na yale mabadiliko. Nikanyamaza, tukaingia kwenye mkutano, yeye akaanza kuchea mkutano. Wakati mkutano ulikuwa unaendelea, mimi nikatoa makaratasi ile ya watu kusign ile amendments, nikapitisha. Rais ndio alianza kusign, na unajua pale iko vibaraka wengi, wakiona rais amesign, wote wengine wanasign. So rais akasign wa kwanza, wale wengine wakina Cecil, ule kakunia kangine kanaitwa Ichung'wah akasign, wakasign wote, lakini hawakujua kwamba mimi ile karatasi nilikuwa nimeweka hapo juu ilikuwa inasema we shall only have one deputy party leader who is Rigathi Gachagua. Hayo makaratasi nikapeleka kwa registrar. Sasa ikakuwa ngumu, wakasema ndio huyu Rigathi atoke mpaka Malala pia afanye nini? Atoke.
Ndio mimi nikatolewa. Lakini nikasema sababu walikuwa natoa mtu wa kusema ukweli. Nataka kukumbusha Wakenya, Rigathi Gachagua alitolewa kwa sababu ya kuambia president awache kuua majenzi. Nataka kuwakumbusha Rigathi Gachagua alitolewa kwa sababu ya kupinga ile finance bill. Mimi leo nataka kubadilisha mitabendi kidogo. Mumesema mambo ya Ruto must go, lakini mpaka tuweke wakora wote pamoja. Tuko na mkora mwingine anaitwa Raila Odinga. We must mention ukora yake leo pia hapa. Niseme nisiseme? Mulikutana KICC, mukasaini mkataba, mukasema kwamba chama cha ODM na chama cha UDA kinaungana pamoja, ati mwende muhakikishe kwamba wale majenzis walikufa na wale walidhulumiwa wakati wa maandamano wanaenda kukompensetiwa. Raila Odinga, mwaka moja ndio inaisha. We want to ask you, ni Gen Z wangapi ambao wamekompensetiwa? Raila Odinga, nataka kukuuliza swali moja. Yule Mbadi ambaye umepatia kazi, huyo ni Gen Z ambaye aliuliwa? Yule mtoto wa Oburu Odinga ambaye umepatia kazi kwa ofisi ya rais, huyo ni Gen Z ambaye aliuliwa? Mimi nataka kukuuliza Raila, umezoea kwamba unakuja kwa upinzani, unashikanisha upinzani, ukipoteza kura unatuma watoto wetu waende wauliwe, wapigwe marisasi. Wakishapigwa marisasi, we unaingia kwa serikali, unakula na familia yako. Today I want to call out Raila Odinga kwamba vijana walibubujika damu wakiingia katika parliament, the blood parliament, walipigwa vifua, wazazi wao wanalia, familia zao zinaumia. Wewe saa hii ati Ruto akienda China unapatia yeye Oburu Odinga kama youth leader atembee na Ruto. Sasa hivi Raila unadanganya Wakenya ati kwamba wewe hauko kwa serikali. The opposition is seated here. These are the leaders of opposition. Where are you, Raila Odinga? Hawa ndio viongozi wa opposition. So mimi nataka kuomba hawa viongozi ambao wamekuja hapa wakiongozwa na hawa Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwamba muungane. Lakini tena tukiona huyo Raila anakuja hapa kwenyu, tutaacha mambo yenu pia nyinyi. Tutaacha pia nyinyi. Tunataka tukisema Ruto must go, pia Raila pia aende. We must finish maneno ya nini? Ya conmanship. Na mwisho, Mheshimiwa Rigathi, vile Mheshimiwa Linturi amesema kwamba ako na interview next week. Mimi sasa kwa sababu Linturi anafanya next week, mimi nataka kufanya yangu next week but one. Niko na siri sasa. Ni wakati wa kutoboa. Na lakini moja ambaye nataka kuambia watu wa mlima, ambaye siwezi toka hapa bila kusema, wakati mimi nilikuwa katibu mkuu na nilikuwa naaminika sana, siku walikuwa najua mimi napanga nao, nilikuwa nasikia walipanga hivi, na mimi nilikuwa pale wakipanga kwamba kugawanisha jamii ya mlima, wamefungua vyama zingine mingi ambazo wanakuja kupatia watoto wenyu, wakuje nazo hapa wawadanganye ni vyama zenyu, kumbe ni vyama za William Samoei Ruto. Sasa mkiona kiongozi yoyote ambaye hajakaa hapa wa mlima na akuje na chama kingine, mjue hiyo ni wheelbarrow. Sasa kuna wheelbarrow ya yellow, ya green, ya maroon, hizo vyama zote ni wheelbarrow. Na Mheshimiwa Rigathi, mwisho nimesikia Mheshimiwa Junet Mohamed akiwa kule Nyanza amesema kwamba ati hii muungano ni muungano haina sababu. Mimi ningependa kuuliza Junet Mohamed, Wewe uko kwa muungano na serikali ambaye inaua wabunge wenyu na risasi kwa barabara. Sasa kati ya hii muungano na muungano ambayo nyinyi mnauana, ndugu yako ako mochari, bado unapigia makofi wale watu ambao waliua ndugu yako. So I want to tell you, Junet Mohamed, wacha kufanya biashara na damu ya watoto wenyu. Asanteni sana.
Asante sana. Sasa munisaidie tumukaribishe Mheshimiwa Eugene Wamalwa kutoka Mulembe Nation.
Asante DJ, sababu ya saa tuseme harambee. Sijasikia vizuri. Ujue Kasongo ako pale Nyanza, na kule Nyanza ndiye ameambiwa mlima umeenda, uliguza mlima, sasa hapo tu ndio utasurvive. Nataka mtoe sauti hapa mpaka asikie akiwa pale Migori. Mko tayari? Nataka wamama peke yao. Harambee! Wazee sasa tusikie sauti, mugurume mpaka Zakayo asikie. Harambee! Hey, kumbe ume... Hey. Ngai no mwega na hinda ciothe mulembe muli moyo musangalile. Kwanza niwaletee salamu kutoka Western Kenya. Mmezipokea? Tumetoka huko asubuhi ya leo, tumekuwa huko jana, sababu kuna kesi kubwa sana. Kuna jamaa anaitwa Arap Mashamba anataka kunyang'anya Wakenya mashamba kila pahali. Tumeona huko Umasaini watu wanalia. Tumeona huko Ndabibi Naivasha watu wanalia. Ukienda Turkana hata pwani wanalia. Kwetu kule Western tuko na ile kampuni ya Nzoia, ekari karibu 24,000 Arap Mashamba anataka kutunyang'anya. So tumekuwa tunafanya kesi jana, na nikaambia wazee Luhya Council of Elders ya kwamba leo dada yetu Martha Karua anaenda Wamunyoro, na yeye akiwa mgeni wetu wa heshima leo lazima nimshukuru. Wakati Riggy G alikuwa anatimuliwa, wakati Riggy G alikuwa anakuwa isolated, alikuwa kiongozi wa kwanza mlima huu to give her brother a warm sisterly embrace na kumkaribisha kwake. Martha, we must thank you for your leadership. Na wakati huo Riggy G akasema naye pia atamwalika hapo Wamunyoro. Na leo tumekuja hapa hii timu kusindikiza mgeni wa heshima Martha Wangari Karua. Tunashukuru sana wa gracious host Mheshimiwa Rigathi Gachagua with your dear wife Pastor Dorcas. Wakati walikuwa wanatimua Gachagua walisema, oh, this is the villager, tutamrudisha huko kwa kijiji. Sababu hiyo wamefanya Wamunyoro to be the most famous village in the Republic of Kenya. And we are so proud to come to Wamunyoro village. My brother, asante kutukaribisha hapa kwako. But this journey for us kutoka Western was a very nostalgic journey. Sababu tulikuja safari hii miaka zaidi ya 20 iliyopita. Wakati huo tulikuwa tunamsindikiza ndugu yangu marehemu Wamalwa Kijana. Alikuwa anakuja mlima huu kwa mwaliko wa Mwai Kibaki, hayati rais wetu. Nilipoambia wazee nakuja hapa, wakanituma na Council of Elders wako hapa. Wakanituma na team ya viongozi from all the 5 counties za Western na ndugu yangu Malala, wote tuko hapa Wamunyoro. Lakini zaidi walisema tuje na wale wazee waliotembea na Wamalwa wakati huo, wakamuunganisha na Kibaki na mlima huu, wakamuunganisha na Ngilu na Kalonzo huko Ukambani, wakaunda serikali ya NAK. So today as we come to this famous village of Wamunyoro, tunataka tuambie William ile wazee walisema during that visit tukija kwa Kibaki ya kwamba their days were numbered, the Nyayo era was coming to an end. Na wakati huo tulisema for Moi na KANU the die was cast. Hii timu unaona hapa Is the team that is going to send William Samoei Ruto home to Sugoi. Now, when history is written, itaandikwa siku hii tulikuwa Wamunyoro. That history will be written in golden letters that this is where the journey began ya kupeleka Ruto Sugoi. Mko tayari aende nyumbani? Zakayo aende asiende? Kasongo arudi, asonge asisonge? Sisi Western tumeamua tunasongesha Kasongo, ni jirani wetu, arudi kule Sugoi. Hapa mlima mmeamua. Sisi pia tumesema siku ya leo ya kwamba wale wanauliza ati hatuna sababu ingine other than Ruto must go. Twataka tuseme leo Ruto, tuko na nia, tuko na uwezo, lakini zaidi tuko na sababu ya kukupeleka nyumbani. Nchi hii ya Kenya, kile kitu kinamaliza Kenya zaidi ni ufisadi. 30% ya rasilimali zetu, pesa yetu inaenda inapotea kwa ufisadi, wizi wa mali ya umma. Rais wetu ameorodheshwa kuwa the most corrupt president on the African continent. Kama yeye ni number one Afrika, dunia amekuwa recorded kuwa the second most corrupt president after Assad wa Syria. Syria imemtimua their corrupt president Assad. Ameenda wapi? Nyumbani. Meaning rais wenu sasa ndio nambari moja mfisadi rais dunia nzima. So for us to end corruption and looting of our resources, Ruto must. Tuna sababu, hatuna sababu? Leo tumesikia wale wamekuwa naye Riggy G wakati amekuja Kitale kuzika rafiki yake, alikuwa kwa provincial administration. Nilimuuliza, bwana Riggy G, tumesikia kuna mtu anaitwa nani? Anaitwa nani? Sio Kasongo. JKIA ilikuwa inaenda, Ketraco ilikuwa inaenda. Nikauliza deputy president, huyu mtu Adani mmetuletea, alifukuzwa India, akafukuzwa Sri Lanka, akafukuzwa Bangladesh na hata Australia. Riggy G hakunijibu. Baadaye nilipomuuliza akaniambia hiyo kitu ilikuwa ni ya mdosi. Mnajua mdosi yake alikuwa nani? Si ni Kasongo? Leo Linturi, mambo ya impeachment. Sisi wana DAP ndio tulileta na bwana Wamboka ile motion ya impeachment ya bwana Linturi, sababu sisi ni wakulima huko Kitale, hatukutaka fake fertilizer. Leo Linturi amesema tukiwa Wamunyoro hapa, si ametoboa ya kwamba mwenye mbolea ni nani? Mwenye mbolea gushi ni nani? Tuna sababu, hatuna sababu? Vijana wametekwa nyara, Gen Z wamewawa. Leo Attorney General ambaye kijana yake alitekwa nyara akawawa, mumesikia JB Muturi na amesema simu moja kutoka kwa Ruto kijana yake akaokolewa. Vijana wengi wenu hapa Nairobi, kila pahali waliwawa. Mwenye abductions basi ni nani? Tuna sababu ya kumtoa, hatuna sababu? So leo tuwaambia tuna sababu, tuna nia na tuna uwezo. And this is the team that will send him home.
That Uhuru appointed to the cabinet, left international jobs, wengine tulitoka mahali pengine where we were earning more money than we were going to earn as ministers. Siku ingine tumeenda kwa Uhuru, wale ambao tulipoteza pesa kwa sababu when we were hired, we thought we were going to be paid a lot of money. When I saw my letter of appointment, wakati nilipelekea bibi yangu barua ya appointment, aliniangalia akaniuliza, "Did you know this is what you are going to be paid?" I said no. We took a pay cut. My colleague Cecily is here, Eugene and everybody. Sasa tukachukua siku moja, one evening, tukaenda kwa Uhuru kumuuliza sasa, boss, sasa hii tutaishi namna gani? And President Kenyatta told us something I've never forgotten and I will never forget. Akatupeleka round round mzuri, alafu akatuambia, "Listen, you people, this is called public service. You've come here to provide a service. Mimi sina madola hiyo mnalipwa hapo kuwalipa. Na kama mnataka kulipwa madola, let me be very honest with you, mwende mtafute kazi zingine because ya me I can't afford that. Na sitaki kurudi kwa Sarah Serem SRC kumwambia aongeze mshahara, kwa sababu akiwaongezea wajumbe watataka kuongezewa na kila mtu atataka kuongezewa. So sit down, let us serve our country with commitment." Alafu akituambia kitu moja. Finally, before you leave, let me tell you one thing. Kuna watu ambao walipigania uhuru wa nchi hii. Some of them are not alive. Their bones are in the graves of this country somewhere. Hawa watu nani anawalipa madola? Na wao ndio walitufanya sisi tukapata uhuru. So from there we were challenged that for our country to move forward, wananchi, lazima tujitolee sisi wote. And if the sacrifices we are going to make, some of us, is to either defer ambitions or find a way of working with each other, it is worth it and we will do it so that we move our country forward. Na nyinyi wenyewe pia, tafadhali wananchi, tukianza kuzungumza vile tunazungumza, msiingiwe na hizi porojo za huku kuambiwa, oh, huyu ameenda hivi, huyu anafanya hivi namna hivi. Tuko tayari. Kazi ya kuongoza nchi na kazi ya kuendesha nchi sio kazi ngumu. Watu wengine walikuwa wananiuliza eti wewe tunataka urudi kwa public life. Are you serious? Nikasema there's no time in my life I've never been serious. Because wakati nilikuwa Minister for Education, mimi kazi sio shida kwangu, na kwanza kazi ikitajwa mimi nachangamka sana. Nilikuwa hapa nafungua container ya mtihani saa 9 usiku. Napiga shule 15 hapa, naanzia Muthurwa kule, Bishop Gatimu Ngandu Girls, naenda kumalizia pande ile ya Nyeri huko juu. And I was all over the place. The following day I would be in Kambi ya Moto, opening containers at 3 a.m. in the morning, kupigana na wakora wa kusumbua watoto wetu kwa shule. Sasa mimi niko tayari kupigana na watu kama hao, ndio kazi yangu. Mimi niko tayari. Na najua hiyo kazi, nyinyi wananchi ndio mnatoa hiyo kazi. Nyinyi ndio mko na kadi ya kura, nyinyi ndio mko na kipande, nyinyi ndio mtaamuka asubuhi muamue ni nani mnapea hiyo kazi. Sisi wakati ukifika, ninawaahidi mkitupea hiyo kazi, mtaona vile nchi itaenda. Because we need to clean our country, we need to restore the faith of government so that people can trust government again. That serikali ikikwambia kitu, kiongozi wa serikali akikwambia kitu, you can go to sleep and trust what they are telling you. Sio eti mnaambiwa hii tunacheza na wananchi vile tunacheza hivi. Ya mwisho, wananchi nataka kuwaomba hivi. Na mimi namshukuru Deputy President Rigathi Gachagua na Mama Dorcas kwa kutualika. This is very important to me. When there is a problem in a country like we have now, challenges of various kinds, you will be tempted very easily. Kwanza sasa, with the frustrations we have, disappointments, unfulfilled promises, hata viongozi wengine wanaweza kuanza sasa kutugawanya sisi wenyewe, tuanze kupigana. Hiyo maneno mnasikia tunaambiwa 41 versus I don't know what, hiyo yote ni style ya kufanya sisi tuanze kupigana, tusahau shida zetu, badala ya kutumia.
Sahau shida zetu, badala ya kutumia wakati wetu kutafuta suluhisho kwa hayo maneno yote, tuanze sasa kupigana sisi wenyewe. Watu wanapiga nduru hapa Nyeri wako na shida, kule Nyamira wako na shida, kule Taita Taveta wako na shida, kule Kakamega wako na shida. Sasa ukabila unatusaidia nini? Sisi sote tuko na shida. Basi tunatafuta namna ya kutafuta suluhisho so that our country can be managed better, na tuko tayari kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo nawaomba wananchi, Msipoteze imani. Don't lose hope in our country. What we are going through is a momentary situation. And let us not be tempted to turn against each other. Mungu atatubariki. We have had some challenges before, but we always rise again. This country is built on resilience. Wakenya ni watu wa kufanya bidii. Wakenya ni watu wanajua vile tunataka kwenda mbele. Don't lose hope. Tukae pamoja, tushikane na hawa ndugu zetu hapa na dada, tushikane pamoja. Mungu atatusaidia, tutavuka hiyo daraja, na tukivuka hiyo daraja tutaenda mbele. We will fix our challenges. Hizi zote tutatengeneza so that we fix our education system properly, so that watu wawe na imani kwa elimu yetu. We fix our systems, hata kama hii ni mambo ya afya, we will find solutions to our challenges together, so that huu muda kidogo tuko na shida hapa na pale, let us not turn against each other. Hii vile tunaambiwa hii maneno ni kabila hii, ni hawa ndio wanataka kuleta shida, ni kabila hii inataka kuleta shida. Hakuna kabila inataka kuleta shida dunia hii. Makabila ni mawili, wale sisi ambao tunataka maendeleo kwenda mbele, na kabila ingine ya wale ambao hawataki maendeleo wanatusumbua. Na mimi nafikiri sisi sote tuko kwa kabila moja ile ambayo inataka tuendelee mbele vizuri, ama namna gani? Mungu na awabariki wananchi and God bless you.
Asante, munisaidie tumkaribishe kiongozi wetu, makamu wa rais wa Mwai Kibaki.
Ni kwa sababu ya wakati, andũ aitũ mũrĩega, nĩtwakena mũno, tunafurahi zaidi ndugu yetu Riggy G na Mama Dorcas na wote mapastors na bishops, my colleagues, and we have really today had it all. Kwa hivyo, kwa sababu wakati huu umeenda mno, sisi tumekuja kusema asante kwa Mwenyezi Mungu na kumuenzi ndugu yetu Riggy G. Kusema kweli, naomba tusimame tumpigie Riggy G makofi kwa sababu yeye ni njamba. Hata yale ameongea hapa imeonyesha kwamba yeye nadhani mahali Ruto hapo anajuta. Anajuta, na wahenga walisema majuto ni mjukuu. Tuketi. Nadhani mlikuwa mmeketi sana. Tumekuja pamoja na dada yetu Martha Karua, our chief guest. Nadhani leo umepatiwa jina ya Maitua Mrima. We are told mlikuwa na kikao na wazee wa kiama kiama, na hata sijui kama Njuri Ncheke Linturi walikuwepo. Na kwa hivyo ni furaha leo Kenya imepata sura mpya. Ni kweli si kweli? Wangapi wanaamini sura kutoka hapa ni ushindi na hakuna kingine, hakuna shetani atadhubutu? Kwa hivyo mimi nathibitisha kwa roho safi kwamba tutashikamana. Tumeonyesha hapo awali roho ya kushikamana, na mimi nataka niwahakikishieni vile ndugu yangu Fred amesema, msiuziwe uoga. Don't even try to bet. Hawa ni viongozi ambao wanajuana. Mheshimiwa Noah Wekesa at 90 years, na Mungu amekupa umri, hatutakusumbua sana. Sisi hapa tutakubaliana at the right time. Yale ambayo tunauliza ni maombi, na tumekuja hapa Wamunyoro leo. And Wamunyoro, the so-called villager has become the true nationalist, the true patriot. Mama Dorcas, I want to congratulate you and to thank you for standing with this man. Continue to stand with him and the boys who have shown that family can stay together hata wakati wa shida kubwa kama hii ya impeachment. Yangu ni mawili nikamilishe, ndio mgeni wa heshima achukue usukani.
Kesho tutatoa taarifa kusema kama yale yamezungumzwa na Oburu Odinga akiwa kule Migori kwamba wao wameshikamana kama serikali, wao ni part of blood based. Yaani hii ni muungano umeletwa pamoja na umwagikaji wa damu ya Kenya, ya watoto wetu, watoto Gen Z. Kwanza, ikiwa hiyo ni hivyo, basi wae wakao upande huo na waachane na sisi tushikamane. Hata nilisahau kuwaleteeni salamu za ndugu yetu Uhuru Muigai Kenyatta. Mimi nilikuwa na yeye jana asubuhi. Wangapi anakubali hizo salamu ya Uhuru Kenyatta? Tumeona kijana mwingine anaitwa Farouk Kibet. We call out Farouk Kibet. We are calling you out. Tunataka ujaribu ulete huu mjadala kusema Uhuru Kenyatta atanyimwa haki yake ya kikatiba. Bring it on. And we wanted to know, ndugu Riggy G, na mimi nakuenzi na kushukuru kwa msimamo thabiti kuonyesha you have a big heart, a forgiving heart, na huo msimamo wa watu wetu kushikamana kama kitu kimoja. Kwa hivyo wamjaribu kuleta kumshika Uhuru Kenyatta na kuleta dhuluma because he was the fourth president of the Republic of Kenya. Hakuwa president wa Kibet Farouk. He was a president of the Republic. Mtaona ghadhabu ya nchi nzima. Ya mwisho, mliona tulipigwa picha sisi hapa, na leo picha imeongezeka kumwona ndugu yangu Maina Kamanda, ndugu yangu Kipruto Arap Kirwa, dada yangu Cecily, you are the ones who are not with us that time. Na wengine, who else was not there? I think the rest of us were there. Malala, you missed out, but I really admire your courage. I didn't know you have such a creative mind. Jamaa amejua Malala ni nini. Tunataka vijana wajue hiyo picha isiwasumbue. We are open. Sasa tumefungua mlango. Mtastaajabu, wa Kenya wengi hawataki kukaa kwa upande wa Kasongo. Wote wanasema RMG. Ati nini hiyo? Maana yake ni Ruto must. Sema RMG. Harambee. Harambee. Hata nilisema harambee zamani sana. I like this. Sasa hiyo, and when we say it, it's the freedom of worship, the freedom of association. In a few, vijana watakuwa kusherehekea mwaka moja tangu ya kuchinjwa kama kuku na serikali ambayo ilikuwa iwasaidie. We are going to announce a way forward, but we are going to incorporate the youth as well. And I'm sure my brother Riggy G agrees that we are going to do that so that the future, because we want to bequeath nchi hii kwa vijana majensi. Mungu abariki sana. Asanteni kwa kutukaribisha. Nitoa kena mono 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 kabisa. Na mkitaka tuwakaribisheni Tseikuru ama huko Tseikuru huko pande. Ni mbali sana kutoka hapa, pima upite kwa Linturi, upite mpaka huko kwa Tharaka. Nimeona Wadharaka hapa. Kuna Mtharaka? Tunasalimiana mugeni. Tharaka Kambugi mugeni. Na tuana na tunge bai. Asante.
Thank you, Excellency. Sasa tunamngojea mgeni wetu wa heshima Martha Karua, ngatha itũ yake anyitithanie rũrĩrĩ ndakanyitithanie. Sasa majenzi mpo? Majenzi mpo? Sasa nataka nipatie Gen Z moja heshima ya kutualikia mgeni wa heshima Martha Karua, because hawa Gen Z ndio dawa ya Kasongo. Hao majenzi ndio watatusaidia, na tunataka kuambia waandikishe vitambulisho, wachukue kura, ndio watu watatusaidia kutengeneza serikali mpya ambaye inajali maslahi. Tuko na huyu kijana anaitwa Babu, come and welcome Martha Karua atufungie mkutano. Karibu Gen Z.
Najua ushasikia. Wadaglis.
Thank you, DJ. Harambee! Harambee! Nikisema one term unasema unstoppable. Harambee! One term. One term. Thank you so much, Your Excellency the Deputy President, Your Excellency the Vice President, Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Eugene Wamalwa na viongozi wote ambao mko hapa. Watu wa Mlima, kwa majina mimi naitwa Ken Babu, natoka pale Kisumu. Na sisi tuko hapa kusema kwamba it is one year since the Gen Zs were shot and killed by this regime of Kenya Kwanza. And until now nothing has happened. Kasongo alisema wakati fulani kwamba wanalainisha mambo na wataleta compensation. Nataka niwaulize hapo Mlima, si kuna vijana waliuawa huku? Si kuna vijana walishikwa huku? Nyinyi mmepata compensation? Mumepata compensation? Nataka tuambie Kasongo kwamba wewe utacompensate hao familia ama sisi tukupeleke nyumbani alafu hii serikali ifanye compensation. Mko tayari? Nataka niseme hivi la pili. Tumejikakamua kama vijana na tunasema kwamba ajenda yetu ni moja. Tutafanya juu chini to register voters, na ajenda yetu ni moja. Sisi hatuna shida na mtu yoyote, hatuna shida na wabunge, tuko na shida na jamaa mmoja. Manake wale wabunge wanakuwa influenced na Kasongo, si ndio? Nataka niwaulize, kama Justin Muturi alitoka pale kwenye cabinet, Kasongo amebadilisha cabinet mara 4. Kwa hiyo cabinet is the only constant person. Kama unaweza badilisha mabibi mara 4 na wewe mwanaume peke yako, kumaanisha nani ako na shida? Nani ako na shida? Nani ako na shida jamani? Nataka niseme hivi. The youth of this country are committed and are ready to liberate, protect and defend the nation. Na sisi tunasema kama vijana, na tuko hapa wengi. Nataka nialike vijana wote ambao wako hapa, majenzi ambao mko hapa, tafadhali mkuje. Msiseme jina, mflag tu. Nataka niseme hivi. Nataka niseme hivi. Nataka niseme hivi. The Gen Zs of this nation. Sisi tunasema damu ya Rex Masai, damu ya Denzel Omondi, damu ya Eric Shiweni na damu ya vijana 57 ambao wengine walikuwa wa mlima, lazima ikompensetiwe. Nataka niwaulize wamama, wakati ambapo mtu anabeba mimba, ni nani hubeba mimba? Si ni mama? Na nani aliua vijana? Ni mzee. Sasa tuambie huyo jamaa kwamba raundi hii 2027 tutampea shughuli hata yeye pia aonje mimba. Manake aliua watoto wa mama, au sio? Kwamba vijana kutoka pande ya Kisumu kuelekea mlima kupitia pale Kitui, wake up and register as a voter. The only route to take Kasongo home ni kwa debe, si ndio? At this point, ladies and gentlemen, thank you so much. Nashukuru.
Niye mwekuo nĩ cigana cia mwana wa kairĩtu? Cia mwana wa kairĩtu nĩ cigana? Mwĩ tayari? Rũgamai na igũrũ. Ngatha itũ ya rũrĩrĩ rwa mbere, rwa kerĩ, rwa gatatũ, rwa kana. Mheshimiwa Martha Wangari Karua.
Asanti, asanti, asanti. Murege inyuothe. Hamjamboni. Your Excellency, the Second Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, Mama Dorcas Gachagua, allow me marafiki zangu nyote nisiwataje kwa vile masaa yameyoyoma. Excellencies, distinguished guests and distinguished citizens. Tuko hapa leo nikifuatilia Ile ziara ya ndugu yangu Rigathi Gachagua kunitembelea kule kwetu Kathande Kimunye Village. Na iko msemo ya kwamba urafiki ni kufuatilia, ndogo ni makinya. Kwa hivyo leo nimeingia hapa Wamunyoro ndivyo tuendelee kujenga umoja wetu, lakini nimefika nikiwa na ndugu zangu kutoka Kenya mzima, na ndivyo hii urafiki tunajenga isiwe ni yetu peke yetu, ni yetu na watu wa Kenya. Wakati tulikuwa kule kwetu tukasema sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu ya Kenya yote. Leo hii ni dalili, hatujamaliza. Mlango uko wazi, watu wataendelea kuingia mpaka Kenya yote ijae. Ile kazi iko mbele yetu ni ngumu na ni muhimu ya kuondoa shida kwa Wakenya. Kama ni mambo ya elimu, watu wako na tabu Kenya nzima. Kama ni mambo ya matibabu, watu wako na shida Kenya yote. Kama ni shida ya security, mara unasikia watu wameuawa, mifugo ikichukuliwa, inafanyika Meru, inafanyika kule Rift Valley, inafanyika kila mahali. Mambo ya watu kuuawa ovyo, hata mjumbe ameuawa juzi juzi, twawapa pole watu wake. Kila watoto wetu wameuawa na sio mara moja, mara kadhaa. 2023 tukifanya demonstration ya Azimio, watu walifariki zaidi ya 70 na kwenda juu. Mwaka uliopita katika protest za Gen Z, watoto wetu wameuliwa bila sababu, na sasa tumegundua walikuwa wakiuliwa kimakusudi, sio bahati mbaya. Na huyu William Ruto anaenda kushika wale majournalist wamehusika na hiyo sinema, badala ya kushika wale maofisa wameonekana wakiaim na kushoot watu bila sababu yeyote. Tukitaka kuondoa hiyo shida Kenya, lazima tuungane. We must unite to liberate. We must unite to liberate. Nikisema unite, mnajibu liberate. Unite, unite. Kwa Kiswahili, ungana, komboa. Ungana, ungana, tujikomboe kama Wakenya. Na tunajikomboa ndivyo tuwe na serikali inasimama kwa msimamo wa kisheria, inafuatilia sheria, inalinda haki za kila Mkenya bila kubagua. Sisi tunasema ya kwamba safari hii, unity of purpose in order to remove the pain from Kenyans. Nataka kushukuru ndugu yangu His Excellency Rigathi Gachagua na Mama Dorcas na nyumba yao kwa ukarimu wao. Tukasema tutakuja tukiwa wengi, wakasema kujeni. Na sasa nimeona hata kijiji yote ya Wamunyoro, Mount Kenya yote na Kenya yote iliingia hapa leo. Mimi nawashukuru, nashukuru hawa ndugu zangu. Wakati niliwaambia kujeni twende tukatembelee ndugu yetu kule Wamunyoro, hakuna alikataa. Fred Matiang'i ametoka Kisii leo akiwa na shughuli zingine na amejikaza na ameweza kufika hapa. Asanteni sana. Tunataka kuhakikishia Wakenya, mkituona hapa tuko na nia ya kuungana na kukaa